Mchungaji Kim na another lady there alikuwa na titles zinashtua kidogo, na nilikuwa natamani nimuone. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo nimemuona sasa na tumesalimiana, na sasa yeye ndiye Mungu amempatia neema ya kuongea nasi wakati wa hii kumalizia hii sherehe. Niliona anaitwa Reverend Doctor. Na wewe usicheze na doctor, hebu pigia hiyo kitu makofi hiyo. Hiyo doctor. Haikuwahi mchezo, hata saa hii nasubuana na mawazo yangu kama itakuja kuifanya ama itaniponyoka. Lakini twashukuru sana Reverend Dr. Martha kwa sababu ya kuja kuwa pamoja nasi in one of our churches. We feel greatly honored, and I want us to stand up so that we welcome her to come and bring the word of God to us. Can we appreciate her as she comes mpaka afike? Continue, continue, continue. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Thank you. Karibu sana. Sasa hii pulpit ni yako, Mungu akuongoze. Amen.
Pigie Bishop makofi anapoketi chini. It's good to honor the graces. Alafu sasa unipungie mkono namna hii Bwana. Saa 11. Amen. Ninajua ni Jumapili, tumekuwa kanisani tangia asubuhi na ninajua watu wamechoka, lakini kuna kipindi ambayo ilikuwa inakuja zamani, ilikuwa inaitwa kipindi ya lala salama. Bwana asifiwe. Short moment ali hapa tutaweza kubarikiwa. I'm greatly honored, Bishop, to stand here before you, Bishop Bernard. Tumejuana leo na nimefurahi sana sana kujuana na wewe. Bwana akubariki sana. All the pastors, reverends, whichever title you carry, it's such a joy to have you today. Mungu awabariki. Na haswa my long time friend, Pastor, tulikuwa tunaita Akufu. Kitambo ile sitawaambia jina yangu ile mlikuwa mnaniita, lakini wakati ule jina yake sasa nilikuwa nafikiria ataitwa Pastor Jakufu. Bwana asifiwe. And nikiwa wa vijana, mimi nikiwa Christian Church International na yeye alikuwa bado PEFA, tulikuwa tunatembea tembea huku na haswa huko kwa mji wetu. Nimetoka maeneo haya. Bwana asifiwe sana. Mimi si mgeni sana, kwetu ni ng'ambo ile ingine ya Kemosho. Bwana asifiwe. You may take your seat. Sorry for keeping you standing. Kwa hivyo Pastor Kim, nikuite na hilo jina unajulikana. Asante kwa mwaliko. Asante kwa kukumbuka dada yako wa zamani. Na sijui kwa nini hukuweka hiyo kapicha yenye ulinitumia tukiwa na wewe. Si ni wewe ulinitumia? Haya, hawa wapendwa wangecheka sana wakiona vile tulikuwa nyakati zile, na Mungu kweli ni wa neema. Nitawaonyesha tukirudi humu. Bwana asifiwe sana. Kabla niwaite tuimbe kidogo tuabudu, alafu nilete lile neno ambalo Mungu ameweka kwa maisha yangu. Tangulie kusema nimeokoka, ninampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeoleka, niko na mume na watoto, na hatukuweza kuja na yeye kwa sababu ya sababu ambazo zinaeleweka, hakuwa karibu, na kwa hivyo amenituma na salamu, si tuzipokee? Amen. Anaitwa Elder Harun Kiambuthi na amepasha salamu zake. Nimeona wazazi wangu huku ambao wamenizaa. Bwana asifiwe sana. Na ninajua wengi mnawajua, na nitawaambia tu wapunge mkono kwa sababu ya muda. My mom and my dad, tuwasalimie namna hiyo. Wale ambao mnawajua, mnawaitanga nyina wao.
Oh, okay. Basi huyo mnasema ni mimi. Huyo mnaitanishanga na wao ni mimi. Bwana asifiwe. Hawa hawajui hiyo jina. Si mnaijua? So thank you so much. These are my dear parents ambao tumetembea na wao safari, na haswa safari ya wokovu. My mom led me to Christ many years ago in 1991. I still remember. Bwana asifiwe sana. Na tunashukuru Mungu kuwaona aging gracefully mkipenda Mungu. Bwana awabariki sana. Na sioni watu wengi ambao tunajuana huku because I left this place inaitwa Kemosho Kiganjo in 1999. Wangapi walikuwa huku? Naona tu Bishop na wachache. Oh, my brother nimemkumbuka hapa. 1999, that's when I left Kimocho, na tangu wakati huo nikaoleka na tukaenda kwa huduma na imekuwa ya baraka. Bwana asifiwe sana. Amen. Niko na wazee wa kanisa ambao waliungana na mimi kunileta. Nitauliza tu wasimame wapunge hivi kwa sababu ya muda. Hawa ni wazee wa kanisa wa Baraka. Huwa tuna serve na wao, tunatumika na church inaitwa Church of Restoration. We are in Embakasi Pipeline. Amen. Pipeline ya Nairobi, sio ya Nakuru. Thank you so much for accompanying me. The Lord bless you. Because of time, I may not be able to give you a chance. Mke wa elder, simama tu upunge hivyo. Huyo ni mke wa huyo anasimama. That's a couple. We serve together. They're in protocol team. Tuko na watu ambao hawatakuja hapa tukikuja kuworship Mungu, kama wale walileta wapendwa Baba Jaden na amen. Huyo ni driver wetu mzuri sana. Tuko na Osinde is the head of media department. Huyo hata kuja tukija ndiye hutuchukulia. Naonanga Pastor Kim akisimama kufuata mitandao yetu. Kuna wengine na Jere hata kuja kuimba, simama, huwezi itwa na mchungaji ukae chini. Huyo anaitwa Jere, ni wa media pia, na Philip pia. Hawa wote ni instrumentalist, wasimame, hawataonekana hapa. Hawa ni instrumentalist wetu, na kuna mwingine ako huko, na kuna wengine walienda kuweka mitambo vizuri pale. Inueni mikono hivi, unajua mmefanana na watu wa huku, wanakaa vizuri sana. Na kuna mwingine anatupiga picha huko nyuma. Bwana awabariki nyote because of finding time to accompany me. You know I love you. I have a precious daughter ambaye ana represent familia yangu yote kwa sababu wengine hawako karibu. Her name is Asha. Asha, simama. Huyo ni msichana wangu wa kuzaa. Hey, mutikuhurira mũirĩtu wakwa. That my precious daughter. Sikuwa nimekusahau. Mtu anaendanga akimalizia. So that's my daughter. Hata yeye ako kwa media team na huwa wanatusaidia kazi sana pale kanisani. Ningetaka wengine wote tuwe na dakika kidogo tu za maabudu kwa sababu tulikuwa tumejiandaa tuje tushukuru Mungu. 7 years is not 1 year. Just imagine that child that you bore. Huyo mtoto ambaye ulizaa na ameenda, unajua vile ambavyo mtoto wa mwaka moja anakuanga na kazi mingi, hata miaka 2, na unastahimili ukiwa mzazi. At least akifika miaka 5 unasikia ni kama unaanza kupumua kidogo. Sasa miaka 7 amefika, na sio mtoto tu, huyu tunaona anaitwa kijitoto. Haleluya! Hiki ni kijitoto. How many churches have been there for more than 7, 10 years and they are not where Mountain Movers PEFA Church is today? We have an opportunity and a chance to bless the name of the Lord. Hallelujah! Tuko na nafasi ya kumuinua Bwana mahali hapa. Nilikuwa naongea na Pastor Kim the other day na nikamwambia hivi karibuni tutapeleka crusade huku kwetu Kiganjo, because we were here when we were nobodies. Wakati tulikuwa hatuna mbele wala nyuma, ile kitu tulikuwa nayo tu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. And see what God has done in Hii ndiyo kitu ambayo Bwana ametuitia, ya kuabudu, ya kusifu, ya kumpenda. Even when we get to heaven, tunaendelesha na sifa na maabudu. Na kwa hivyo siku ya leo, we are here to help Pastor Kim, entire fraternity of Mountain Movers PEFA Church, kuinua jina la Mungu na kumwambia asante umbali huu amewaleta. Hallelujah. And so we are going to worship. Our worship team will lead us with a few worship choruses, and we will get deep into the presence of God as we worship God. Then we'll do 2 or 3 praises, and I will engage into the Word of God as the Holy Spirit will help us in Jesus' name. Amen. Amen. Karibu Elder Benja, you can greet people 1 minute and continue.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nione kwa ishara ya mkono. All protocols observed. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mwaliko. Thank you so much, Rev. Karibu wakati kama venye Rev amesema, 7 years not a joke. Praise the Lord. In the ministry. Wachungaji walio hapa mnaweza mkakubaliana na mimi. And so let us lift our hands and bless the Lord. Let us be grateful for the journey he has walked us for the last 7 years. Father, we worship you. We uplift your name, God. We bless your name for your faithfulness, oh God. Thank you so much for your faithfulness and your strong hand that has led us this far. We glorify your name, O Lord Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jehovah Jesus. We worship you, Jesus. Oh, hallelujah to your name, God. Hatuna maneno ya kutosha Bwana ya kukuabudu. Hatuna maneno ya kutosha Bwana ya kukupa shukrani zetu. Wewe umekuwa mwema kwetu. Wewe ni wa kweli. And so we bless your
Wewama, wewama, Ngai we wama, wewama, wewama, Ngai we wama, wewama, wewama, Ngai we wama, wewama, wewama, Ngai we wama. Keoti, Keoti, Ngai Keoti, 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 Ngai we Hoti,
Ngai we wa
Ngai we wa
Jehova
we wa
Ngai.
we wa
Kweli twalibariki jina lako. Wewe ni Mungu mwenye ulifuatilia neno lako na kulitimiza.
Mungu wa kweli. Yes, we give praise to your name.
Asante kwa kusimama na kanisa hili. Asante kwa kusimama na kazi yako Bwana. Asante kwa matendo uliyoyatenda Bwana.
Tunakuinua, tunakupenda, hakuna kama wewe.
Tumerudi na shukrani mbele zako Baba yetu. Tumerudi na sifa mbele zako ewe Bwana wetu. Thank you for your great deeds, oh God. Thank you for the grace you've always supplied, oh Lord. Thank you for the mercy you've shown, oh God.
Tunakuabudu Mungu wewe, hakuna kama wewe.
Thank you, Jesus. We uplift your name and give you praise. We uplift your name and worship you, Jehovah.
Wewe ni wa kweli.
Receive our worship, oh God. Receive our praises today, oh Lord.
Tunakupenda, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, unastahili
We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. We worship you for what you have done in this church. We want to thank you for the life of your servant. We thank you.
Pokea sifa na utukufu wewe, hakuna Mungu kama wewe Yesu, unastahili Bwana, unastahili Yesu. Shalena We give you praise.
We bless you, Lord. We bless you, Lord.
We give you praise.
We bless you, Lord.
We give you praise. We give you praise.
You are worthy, O Lord, to receive our praises, O God. Be exalted, O Lord. We bless your name, King Jesus. We bless your name, the Lion of the tribe of Judah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jehovah. Twaliadhimisha jina lako kwa wema wako. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zako mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zako mpe Bwana. Moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zako mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zako mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zako mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zako mpe Bwana. Moyo wangu anastahili, moyo wangu, sifa zako mpe Bwana. Yu mwema, anastahili, moyo wangu, sifa zako mpe Bwana. Yu mwema, anastahili, moyo Bwana kwa nyimbo mbili na tutajua Bwana atafurahia. Amen. Hallelujah.
Amen.
Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana siku zote,
Siku zote.
Hallelujah, hallelujah, Moyo wangu,
Haleluya, haleluya. Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana
siku zote,
siku zote. Haleluya, haleluya.
Moja, mpigie Bwana shangwe. Inua mikono yako juu, inua, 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 inua juu.
Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana
Siku zote,
siku zote. Haleluya, haleluya.
Imba, imba,
Imba, imba, anaweza, anaweza.
anaweza,
Imba, imba, anaweza, anaweza.
anaweza,
Tumshangilie kwa shangwe kubwa. Haleluya. Tumshangilie kwa shangwe kubwa. Haleluya. Ndiye Bwana wa mabwana. Ndiye Bwana wa mabwana. Shangilia
Chora kiganjani mwako.
Mikononi umeniweka, niko salama. Sema naamini. Ninaamini umenichora kiganjani mwako, mikononi umeniweka, niko salama. Ninaamini umenichora kiganjani mwako, mikononi umeniweka, niko salama. Mikononi mwako, mikononi mwako, mikononi mwako, niko salama. Mikononi mwako, mikononi mwako, mikononi mwako, mikononi mwako, niko salama. Ninaamini umenichora kiganjani mwako, mikononi umeniweka, niko salama.
Hallelujah. Woo, hallelujah. Bwana ametuchora kwenye kiganja chake. The Bible says that he has written our names in the palm of his hand. Na ukitaka kujua umechorwa, you cannot be deleted there. You can look at the way God is taking Reverend Kim, Pastor Kim, level after level. Hallelujah. Kwa sababu kuna grafting imefanywa kwa mkono wa Mungu. Can we celebrate King Jesus once again? Pastor Kim, one of these fine days, we will do a collabo worship experience. Tukuje hapa na hii team, na hii team ambayo ilitubariki tukiingia, tuje tufanye sifa hapa Kiganjo. Hallelujah. Iwe ni afternoon ya kumwabudu Bwana. Hallelujah. But because of our time, kindly take your seats. Thank you so much, wonderful team. God bless you. Asanteni kwa kubariki mioyo yetu. Singetaka wae kumpa Bwana sifa because I had told them nitakata dakika kidogo zangu niwapatie, kwa maana wao ni wa baraka. They always bless my life. Hallelujah. I know Bishop labored in the morning na sijui mambo baadhi ya yale ambayo aliweza kutamka hapa, but we are celebrating 7 years. 7 years of God's faithfulness. Praise the Lord. And I was checking in the Bible dictionary na nikaona namba 7, it's a number of completion. It's a number of perfection. It is a number of wholeness. And I want to believe there are things, Pastor Kim, ambayo labda mumestruggle sana. And you know the Bible says that the Lord shall kuna mahali umeng'ang'ana sana. And I believe probably you are not yet done with this work. Kwa building, kazi ya Mungu haiishangi. Tunajipatanga, tunaendelea kila mwaka. Unapata hata mkimaliza kanisa kuna kitu inakuja. Lakini ninataka kuamini this number 7, the number of God, ambayo Mungu alipumzika after kustruggle sana, akijenga mambo na akasema it is good. I believe Mungu ataleta rest in your life in the name of Jesus. And I pray the kind of rest that God will bring in your life ni kuleta watu wa aina yote, pamoja na wale ambao Mungu ameweza kuwaleta hapa, that God will bring along your life watu ambao ni wa kukusaidia kupush hii kazi mbele mahali imefika katika jina la Yesu. And may God send them from every direction in the name of Jesus. Together with everybody who is here, you have done wonderful work. This work does not look 7 years. Hii kazi inakaa ya miaka 10 na Bwana asifiwe sana. Can we celebrate this church? Hallelujah. Amen. Number 7, number of completion. We know the walls of Jericho. Tunasomanga Biblia hiyo hata kila Karibu kila mmoja anajua Waisraeli waliizunguka mara saba, na mara siku ya saba, mara ya saba kuta zikaanguka. May the walls of this in this area ambazo zimekuwa blockage ya mambo mengine kufanyika zianguke after this year in the mighty name of Jesus. Hallelujah. When Naaman was told to dip himself, he was told to dip himself 7 times. And the Bible says alipokuwa anatoka katika huo mto, mwili wake ukawa kama mwili wa mtoto, ukapona kabisa. May God bring healing after these 7 years in the mighty name of Jesus in every area of this church in Jesus' name. Praise the Lord. I want to share briefly with us on a message or a topic, move forward. Tell your neighbor, move forward. Pastor Kim, you are not yet there. The pastors who are here, we are not yet there. God is a God of progression. God is a God who is God in a motion. Mungu hasimamangi tu. Ni Mungu ambaye ni wa kukaa akifanya mambo, akiendelea. In the morning, I ministered in our church and I read a scripture in the book of Proverbs chapter 4 verse 18. The Bible says, the path of a righteous man, it is like that morning sun that keeps shining and shining and shining until the bright day, until it brightens the day. Njia ya mwenye haki ni kama jua inayotoa mwanga, inaendelea iking'aa, ikitoa mwanga. And when I look at your life, kutoka hizo picha ambazo tunaonyeshwa hapa, kuendelesha hii mambo ambayo tunaiona hapa, we can attest that the path of a righteous man, it is like that morning sun that keeps shining. Bwana asifiwe sana. May you keep moving, may you keep going. The Bible says in 1 Samuel 17, I will read a scripture that I love so much. 17 and verse 21. Israel and the Philistines were drawing up their lines, facing each other. David left his things with the keeper of supplies, ran to the battle lines, asked his brothers how they were. As he was talking with them, Goliath, the Philistine champion from Gath, stepped out from his lines and shouted his usual defiance, and David heard it. Verse 24, the last verse, whenever the Israelites saw the man, they all fled from him in great fear, and blessed be the word of the Lord. This is a story of a man that we love so much. In the morning I was speaking about the same man, David. David tunamjua sana kwa Biblia, na hata asubuhi leo nimemhubiri. Na tulikuwa tunahubiri tukisema mara tatu ambazo Mungu aliweza kuanoint David. Mara ya kwanza alianointiwa wakati ambapo Samueli alienda kwao. Akaita vijana wa Jesse. Na walipoletwa pale, wakati ule tunajua vizuri wale ambao husoma Biblia, that David alikuwa bado malishoni, yeye hakuwa home. Na wakati ambapo Samueli aliweza kuangalia wale vijana, akaangalia, akaangalia, akasikia hapana, hakuna hata mmoja ambaye hapa anafaa kumwagiliwa hii mafuta. Na akauliza Jesse, hawa tu ndio vijana wako? Jesse akarudisha akasema hapana, kuna kamoja. Ambia mtu kamoja, lakini kako huko huko. Ninaona kama Pastor Kim ni hako kamoja, because David was the last born in the family, he was the youngest. Na sasa kamoja kadogo kakijana tu ambako hata hakako nyumbani, kamepewa kakijiti kaenda kakalishe kondoo. Na sasa akamwambia ni kamoja tu na kako huko malishoni. Basi Samuel akamwambia tumania na huyo kijana mmoja haraka sana. Na akasema kusiwe na mtu hata mmoja ambaye ataketi chini mpaka hako kamoja. Bwana asifiwe. Ambia mtu mpaka hako kamoja. Tulikuwa tunafurahia tukiwa tumeketi pale na askofu, namwambia when good things happen, Everybody wants to associate with a good thing. Tunaona vile familia wamefurahia wakisema gaka ni gaito, huyo ni my brother, huyo. Bwana asifiwe, because there is success. Lakini ukifunguliwa macho ujue hiyo success imetoka wapi. Kuna mahali kulikuwa na kitu inaitwa wilderness. Bwana asifiwe sana. Success does not just happen. Wakati Daudi anaitwa, gweciria aliona Kenyatha gitarurange, alikuwa tu kikijana tu kilikuwa kinalisha kondoo. Huku kwetu Kemosho na Kiganjo, especially huko ng'ambo ile ingine yetu, kuna vijana ambao wanapelekanga mbuzi malishoni, na ninataka kuamini hao sio vile wale vijana watapewa viti za mbele mahali. Hapana, nyinyi mnajua mko city, huku ni city, tulikuwa tunaona Kiganjo ni city. Sasa huko kwetu tunajua those boys ambao tulikuwa tunapatia kondoo zetu wakalishe, na huwezi wapea viti za mbele. Sasa huyo ndiye Daudi ambaye anatumaniwa, anaambiwa basi muite. Na hapo wakati alifika nyumbani na Samueli akawaamulisha kusiwe na mmoja ambaye ataketi chini mpaka huyo Daudi afike hapa. Wakakaa wamemsimamia attention. Na ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu aulete wakati kama huo kwa maisha ya mtu ambaye ako hapa, ya kwamba kuna wakati watu watasimama wakisema tunagoja mtu fulani, tunagoja ndugu yetu fulani, tunagoja huyo ambaye amebarikiwa. Hallelujah. He told them nobody should sit until David arrives. And when he arrived, pembe haikujisukumia, mafuta ikamwagika, na kutoka hapo the Spirit of God was upon David. Hallelujah. Hapo ndipo tunaona anaenda sasa kuanza kazi, kwa sababu mafuta iko na kazi. Sitaongea kazi ya mafuta, lakini leo kanisani kwetu niliongea kuhusu nguvu za mwagiwa mafuta, mtu ambaye hutembea na mafuta. Hiyo tutaiongea Mungu akitupa nafasi nyingine. But this time round, David cannot be hidden. He is coming home. He has been anointed. And anointing sio tu ya kutembeanga nayo. It is for a divine task. Hallelujah. Pastor, ile mafuta ambayo umepewa na umemwagiliwa, sio tu watu tunakuita pastor. It is for a divine task. And we can see what God is doing in your life. Hallelujah. And so the second anointing, he was anointed by the elders of Judah. Biblia inasema kuna mahali ambapo wazee wa Yuda walienda na waka-anoint David as the king, but yet he had not risen to the kingship. Walimumwagilia mafuta na wakasema, wewe ndiye mfalme wetu, wewe ndiye utakuwa mfalme wetu. Na kutoka hapo alikaa miaka ingine 7.5 mpaka ndio afanyike mfalme wa Israeli. The third anointing, he was anointed by all the elders of Israel. Bwana asifiwe sana. Lakini kabla anointiwe kuwa elder wa Israel, ndio anakutana na huyu jitu inaitwa Goliath, na wanakutania kwa nyika, mahali ambapo ndugu zake walikuwa wameenda vita na Wafilisti, na walikuwa wamekaa hapo siku 40. Biblia inasema siku ya 40 ndiyo baba yake anamwambia Daudi, toka ukaangalie ndugu zako wako namna gani. Akamwekea chakula, akabeba, akakimbia kwenda kuangalia ndugu zake. Na kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 40 hakuna mambo mengi ilikuwa inaendelea. Mahali ambapo tumesoma in verse 21 up to 24, the Bible says that Israel, wale madugu wa Daudi, Israel and the Philistines were drawing up lines facing each other. Walikuwa tu hapo wanawekeleana mistari, wanaambiana hutapita, ukipita utaniona. Na Biblia inasema wakati ambapo lile jitu linaitwa Goliath lingetokea, wana wa Israeli wangetimua mbio wakitoroka. Bwana asifiwe sana. Hakukuwa na kazi ingine ilikuwa inafanyika, ilikuwa ni kama mchezo ya panya na paka, ya kwamba Goliath akitokea nao Israeli wanatoroka. Bwana asifiwe sana. The Bible says that they were drawing lines. There is a time I said in our church that in life kuna mambo ambayo pastor na wachungaji ambayo wako hapa na kila mmoja ambaye ako hapa, nikasema.
Kuna vitu na mambo za maisha ambazo hukuangalia na zinasema huyu kuna mahali hatawahi pita kwa maisha. Zinakuwekea kalaini ya maisha, zinakuambia kwako ni mpaka hapo, hautawahi jaribu kufika hapa. Oh, tukiangaliwa wengine wetu, hey, tulikuwa tumesongwa na maisha. Kuna tu line tulikuwa tumewekewa ambapo ni kama hiyo ya Goliath na Israel, ambapo walikuwa wana, the Bible says they had drawn lines, but I am here to declare ya kwamba huto tu line ambato tumewekwa twa maisha tutapita katika jina la Yesu. Kama ni sisi tuko hapa, kama ni sisi tumekuja kusherehekea uaminifu wa Mungu katika maisha ya mmoja ambaye alikuwa just a boy. Tell your neighbor, just a boy. Just a boy in the village. I still remember a small team of those young boys, kina Caleb na wengine, hata sijui wengine wako wapi, akina Moshina, sijui wengine waliendanga wapi, because there were lines ambazo walikuwa tu wanakaa just there. Lakini mtu ambaye ako na mafuta ya Mungu, hakuna mtu ambaye anaweza mwekea mstari kwa maisha yake. Hallelujah. Nobody can put a line on you. Hakuna mtu anaweza kuambia hapa ndipo utafika mwisho. Na ndio maana nimekuja na ujumbe wa kukuambia you are moving forward. You are moving forward. Huko ambako umewekewa tu line twa maisha, lazima usonge. Tingiza jirani yako, kama hatingiziki vizuri, mchape kofi moja, mwambie lazima usonge. Haleluya. Bishop asichapwe kofi. Bwana asifiwe. Lazima tusonge. Na hii kusonga haikujangi tu hivyo. The Bible tells me in Matthew 11:12, from the days of John the Baptist until today while we are standing here at Mountain Movers PEFA Church, the kingdom of God suffereth violent, and it's only the violent. Ambia mtu lazima uwe wafujo wakati mwingine. He, othamaki ndwĩgwatagĩrwo oro ũguo, wĩgwatagĩrwo na fujo. Ambia fujo, ambia mtu fujo. Bwana asifiwe. Ufalme hauta hata mambo. If you ask him, atakwambia kuna milima mabonde amevuka, ndio hii kazi ifike mahali imefika. Bwana asifiwe sana. But there are few things that I was learning because of our time, ya kwamba adui anajuanga maisha yetu na anajuanga kwenye Mungu huwa anatupeleka. But there is something that he tries to do ndio akurudishe nyuma, usifike kwa hatima yako katika maisha. Kanisa kama hii isifike kwa hatima, na kitu moja ambayo hutumia ni uoga. Bwana asifiwe sana. Kama hiyo ambayo ilikuwa imewekewa wana wa Israeli for 40 days, walikuwa wanaogopeshwa, wanaogopeshwa, wanaogopeshwa. Unajaribu kufanya kitu, mnajaribu, nafikiria wakati labda pastor alitumwa hapa, kuna butterflies ziliingia, tugaga ihuru ta butterflies zile zinafanyanga mtu asikie oh my God, sasa nitaanza wapi, ndio kuende namna gani? But see what God has done because of taking a courageous step. Bwana asifiwe sana. Iguoya itithiaga kũndũ. Ambia mtu waoga hawaendangi mahali. Na ninawakumbusha hata wale tumekuja na uoga, waoga hawaendangi mahali. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni muoga wa maisha, muoga wa kufanya mambo ambayo unafanya, muoga wa kufanya biashara, muoga wa kila kitu ambacho unakifanya kwa maisha, utapata kuna vitu zinakukutitimua zikikuonyesha uchumi wa saa hii, na ndio umejiwekelea kuanza sijui hiyo, ndio mnaanza kanisa, sijui ndio mnafanya nini, ndio umeambia washirika sijui wafanye nini. Nataka kutangaza uoga inafanyanga watu wakae nyuma, na kwa hivyo hatutakuwa waoga. Ambia mtu hatutakuwa waoga. Mwaka huu wa saba, Pastor Kim, yale mambo na ndoto na maono ambayo uko nayo, move forward. Usiwe na uoga. Yule Mungu ambaye amekuleta umbali huu, he is faithful to keep moving you even to that other level in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Uoga inakujanga na vitu tunaitanga threats.
Threats za shetani. You know Goliath, ile kitu ambayo alikuwa anafanya kazi nayo ni kitu inaitwa threat. Kuwastua, kukumakia, ituada, mambo ambayo ni ya kustua mtu. The Bible says hata hakuwa ameachilia silaha hata moja, but the moment he would appear, and the Bible says, and he would make his usual noise. Alikuwa anakuja na mugurumo. Waisraeli wote wangetimua mbio wakitoroka. Na ninajua kuna watu hapa wamejaribu kutimuliwa kwa maisha, wamejaribu kutimuliwa na shetani, agoka akagamba, uyu muthuri uturaga uhoyagira, ndakahonoka, awa watoto sijui uturaga uhoyagira, And then you give up, you stop doing what you are supposed to do. I pray in the mighty name of Jesus, all the threats of the enemy. Hallelujah. Unajua threats hazijaanza saa hii. Shadrach, Meshach and Abednego, they were threatened. The Bible says the king of then, Nebuchadnezzar, alikuwa anawaambia kama hamuinami, ile moto ni nyinyi mnaandaliwa pale. Threats ni nyinyi mnarushwa pale. And the Bible says they stood their position and told the king, hear ye, O king, sikiliza mfalme wetu, ona ũngĩongerera mwaki maita mũgwanja, sisi hatuinami. Ambia mtu usiinami. Bwana asifiwe sana. Wakamwambia hatuinami hiyo sanamu yako, hiyo kuinama ndio hatuinami. Bwana asifiwe sana. And so those threats of life zingine zinakuja zikikaa kama magonjwa. Ni kama kuna mahali ambapo inakuuma. Last year my dad, he's here, he was very sick, and I still remember his confession. I still remember his powerful confession. Tukamchukua tukampeleka hospitali hapa Thika, one of the good hospitals hapa Aga Khan. Wakasema hapana, hii lazima alazwe. Tukamchukua tukampeleka ingine Nairobi, na akiwa hapo he had that confession, anasema mimi hakuna mahali ninaenda, mimi hakuna mahali ninaenda. Situpigie huyu mzee wa nguvu makofi. Ninashukuru Mungu alisimama na confession ya kusema naumwa, miguu imefura. Yani leo umevaa kiatu. To God be the glory. Wakati mwingine ni vizuri kupigia shetani nduru ukimwambia hivyo unafikiria sio hivyo. Bwana asifiwe sana. Na tuko hapa tukisherehekea miaka 7 ya ushindi. Ninajua imekuwa na threat, but you have marched forward. Hata wakati ambapo ilikuwa inaonekana ngumu, ngumu, ngumu sana, you did not give up. I want to thank God that you have stood. Na kwa sababu miaka 7 bado ni kidogo, you are going far. Hata threat zingine zikikuja, oh, usisimame, using'atuke, usirudi nyuma, songa mbele katika jina la Yesu. You know every level of life kuna kuanga na pepo za kila level. Hasa hivi vile umefika 7 years, kuna zile hazinge kushtua the first year. Umeshinda za first year, umeshinda za second year, umeshinda za tumefika 7 years. I want to say, even when you enter into the 8th year, the year of new beginnings, oh hallelujah, the devils, the demons, mapepo ya kukustua, kukuonyesha huduma ni ngumu, iko na hii na ile ingine. The Lord who has begun this good work here in Kiganjo, he is well able to keep it until his day of coming back. Hallelujah. Usiogope my brother, usiogope. Huduma iko na challenges, huduma iko na threat. Zingine zinaitangwa za nje na zingine zinaitangwa za ndani. Zije za nje ama za ndani, do not fear. Hallelujah. Wakati wa Daudi hizo threats hata za ndani zilikuwa, kwa sababu tunaona wakati amefika pale, ndugu yake yule mkubwa anaitwa Eliab anamuuliza, and what have you come here to do? Huyo ni mtu wa nyumba wa ndani. Wachungaji ambao tuko hapa, tuko hapa kwa sababu ya hii huduma, lakini ninajua hata kwako probably you have faced challenges. Umekuwa na changamoto zingine zinatoka ndani. Unaona tu mshirika mzuri, aya Phoebe mlikuwa huko, Bwana asifiwe sana. Amen. You know, I'm just seeing some of my daughters. Sikuwa nimewaona nikitambua wengine. Eliab alikuwa part ya ni ndugu yake, lakini yeye ndiye anamuuliza, na umeachia kondoo. Hiyo ni madharau. Hiyo ni kumuonyesha umekuja kufanya nini hapa. Ati umekuja hapa ni wanaume wanakuja, na wewe kipii umekuja kufanya nini hapa? Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Kuna zile za nje za Wafilisti, kuna zile za ndani. Zile za ndani ambazo ni za watu ambao wanamjua. And pastor, you will face all those. Ask Bishop. Mahali amefika kwa ministry, mahali PEFA Church imefika, hata hapo Paipu kwetu kuna PEFA Church. Nataka kuwaambia huduma si rahisi, lakini tukiwa na Mungu hakuna kitu ngumu mbele ya Mungu. We do not do it with our power. Hatufanyangi na nguvu zetu. Ile kitu ambayo utafanya ni the way David did, moving. Praise be to God. Forward march, backward never. Hallelujah. Ukiweka gia ya mbele, kwenda ni kuenda mbele, hakuna kurudi nyuma. Kuwe kuna threats, kuwe kuna fears za ministry, kuwe kuna mambo ambayo inasemekana ni kama hii ni mazito, move forward. Praise be to God. Hallelujah. Ile kitu ambayo ingine inafanya mtu aweze kutoendelea ni kitu inaitangwa losing hope. Ambia mtu losing hope. And there are so many people that have lost hope in this life. Unapata tu mtu amekata tumaini. Wengine hata wanapata solution ni kujitoa uhai. Unasikia mtu ati amejinyonga kwa sababu hakuna maisha. But I want to thank God there is life in God. Wale ambao tumeokoka kuna maisha. I read a scripture today in church in the book of Psalms 84 and verse, I think verse 6. It says that those who are planted in the house of God, even when they are passing through the valley of Baca, they makes it a spring and they move from glory to glory. Bwana asifiwe sana. The valley of Baca ni mukuru wa mathina. Bwana asifiwe sana. Hiyo valley ya mateso na mashida, ya kwamba wale wamepandika katika nyumba ya Bwana, hata wakati wanapitia mateso na mambo magumu, wanaifanyanga kama ni kisima inachipuka. Na Biblia inasema they keep growing from glory to glory, from strength to strength. Bwana asifiwe sana. But if you lose hope, ukikata tumaini, hauwezi fika kwenye hatima yako. David anaambia ndugu zake, na ni kakijana tu kadogo, in verse 32. Hatukusoma hapo, but on your own time unaweza enda usome verse 32 of 1 Samuel 17, that let no one lose hope, lose heart on this account of this Philistine. Your servant will go and fight him. Praise the Lord. Baada ya kuangaliwa, anaulizwa na umekuja kufanya nini? Sasa akiwa pale na nika kijana tu kadogo, anawaambia let no one, anawanyamazisha, let no one lose hope on this account. Tell your neighbor, I'm not losing hope. Sikati tamaa. Hey, tunaweza kuwa tukisema economy iko mbaya, lakini hatukati tamaa. Mungu yetu yuko. Economy yetu kuna mahali inatengenezwa. Tunapofanya kazi na yeye ndiye anafanyanga tukule, tulale na tuishi. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kujua, unaweza jiuliza wakati ulikuwa unapitia mazito na huo mwaka ukaisha, na ukakula, ukakunywa, ukavaa, na ndiye huyu hapa umesimama. Probably hata ulikuwa karibu ukate tamaa, but God came in for you. Never lose hope. Never lose hope. Hata wakati kuna mambo mazito. I am here to encourage as we move on this seventh year, getting into another year. Hakuna kuvunjika moyo, ni kuendelea mbele. Bwana asifiwe sana. The Bible says, Pastor, I'll be addressing you more. In 2 Corinthians 4:1, therefore, since through God's mercy we have this ministry, We do not lose heart. That's what the Bible says. Therefore, through the mercies of God, ni huruma za Mungu umepokea hii huduma. Si kwa sababu unajua kuifanya sana, si kwa sababu wewe ndiye unaielewa sana kuliko wachungaji wa hii kiganjo. It's by the grace and mercies of God. Even where you are, Mungu amekuleta. It's just by the grace of God. And you have received this ministry by the, so not giving up. These mercies of God, they are new every morning. Kama zimekuangukia basi kuna zingine za kesho. Bwana asifiwe sana. Kuna rehema na huruma za kila siku. Na kwa hivyo ukifika jioni unaambia Bwana, na asubuhi ikifika, I have renewed mercies. Kuna huruma za zingine mpya. Bwana asifiwe sana. So no losing heart. Ambia jirani, hatufi moyo. Hallelujah. So the Bible says David ran and ran to the battle lines. Akakimbia huko kwenye mstari ilikuwa inawekwa. So it's taking front march, not backward march. Bwana asifiwe sana. And when you take the front march, there are things that happens. Kwa sababu hutembei na nguvu zako. The Bible says you need to understand kuna vitu ambazo zinaitangwa divine elevation. And this divine elevation can change you from that errant boy, huyo kijana mdogo, and become a champion. Wakati unajua hutembei na nguvu zako na umevuka hiyo mipaka ukijua si wewe unavuka. Biblia inasema wakati Daudi anatumwa na baba yake, alikuwa tu kijana wa malishoni wa kutumatumwa, ni kuitwa wewe kimbia, wewe ndio unakimbiza chakula. Bwana asifiwe sana. But in verse 28, when he gets there, Eliab anamuuliza, David's elder brother asked him, as he burnt in anger at him and asked, "Why have you come here? And with whom have you left the few sheep in the wilderness?" There's something that David says, "I know how conceited you are and how wicked your heart is. You came only to watch the battle." That is Eliab who is telling David. Bwana asifiwe sana. Anamwambia, ninajua umekuja tu kuangalia vita, lakini kuna maneno Biblia inasema kwamba David akamrudishia, mimi sikuja kuangalia vita, nimekuja kupigana vita. Bwana asifiwe sana. Nataka kuambia mchungaji, na hii ni ya kanisa lote. In a church like this, please don't be a spectator wakati mambo inafanyika. Ambia jirani, don't be a spectator. Spectators, kama ile michezo inaendangwa pale stadium, wakati kuna trophies ambazo watu wanang'ang'ania, spectator kazi yao ni kushout, kupiga makofi, kupiga mayowe. Lakini wakati ambapo kuna zawadi zinatunukizwa, wakati kumesemekana kila mchezaji atapeleka nyumbani 200,000 ama milioni 1, spectators hawaendangi na kitu. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani, don't be a spectator. The players, wale wachezaji, wale wako ndani kwa kiwanja, hao ndio wanatunukizwa zawadi. Nataka kunena kwa wale ambao wameshiriki katika hii mradi tangu kanisa lianze. If you have been a player, not a spectator, God is not unjust God. Ya Kikuyu huwa inasema Ngai ti mũrĩa ng'ũũrũ. God is not unjust to forget your work and labor. You have labored 7 years to see this church where it is today, to make this beautiful sanctuary for the Lord. You have not been spectating. Ũrainũka mũciĩ na kĩndũ. Bwana asifiwe sana.
Lazima upeleke nyumbani kitu, kwa sababu spectators wanaendanga bure, wanaendanga tu na kuchoka. Wengine wanaenda wakiwa wamepotea koo kwa vile walishangilia wachezaji, lakini kwa huduma hakunanga spectator. Na kwa sababu miaka 7 si mingi, kabla ufike pastor mahali ambapo reverend na wachungaji labda wengine wako hapo wamefika, utapatana na hata ma spectators. But I pray, church, don't spectate when the work of God is happening. David aliingia na akasema, let no one lose heart in this account. This Philistine that you see today. Sasa akajua mumekuwa kwa huu uwanja miaka mingi na masiku mingi, siku 40. Sasa tani yangu imefika. Nimekuja sio kuwaangalia, nimekuja kupigana na huyu adui. Bwana asifiwe sana. Na akaingia na nguvu za Mungu. I pray that we all participate in God's work. God's work is a rewarding work. Huwa nina furahia Mungu kwa sababu ya kunipatia wazazi ambao wanapenda Mungu. Wakati ambapo nilikuwa huku Kiganjo, hiyo miaka kabla nitoke, tulikuwa tunashiriki CCI, Christian Church Muthara. Wale wanajua Pastor Reverend Stephen Njogu. He was our pastor. Right now he's an old man. And I remember how my parents used to serve God. Kuna wakati my dad hakuwa ameokoka na angetusindikiza, anatupeleka mpaka kwa mlango ya kanisa, tunaingia, tunaendelea na mikesho. Bwana asifiwe sana. Na wakati aliokoka akaingia kwa mchezo. Bwana asifiwe sana. I could find them praying. Mama tumeenda na yeye, tunaenda na huko Gurunga, sijui za wapi. Kunaitwa aje? Kwenye tulikuwa tunaenda na huko Gorifa, sijui wapi. Mahali mnaenda, mnasikia fisi zikilia mkiwa nje. Mko kwa kichaka, mko kwa wale hawajui caves. Mnajua mmepata prayer mountains zenye zimejengwa kama Heaven's Gate. Kitambo hakukuwa na vyumba kama hizo. Uliza wale wachungaji wa kitambo. Tulikuwa tunaenda hizo Gurunga huko. Tunaenda mnaakisha moto, ndio hiyo mnyama akikuja aone moto asiingie. Hujui kama kuna nyoka itaingia kwa sababu ni katikati ya kichaka. They labored in the Lord. And I pray for you because I know that you have been one of my pillars. Sifichangi nikisema hivyo. Hawa wazazi najua wanatuombeanga. Sijui kama kila wakati tukiongea nasema unajua nawaombea kwa majina yenyu kila siku. Hiyo maombi tumeikulia mom na dad. Kile tumefanyika ni kwa sababu you are not spectating. Na wakati ambapo CCI Muthara waliona watazaa kanisa ingine inaitwa Rafa. Hawa walikuwa baadhi ya wale walitumwa na ni wazee, na ndio wanatumwa waende wakasupport Pastor Ndongo, mnamjua hapa chini. Bwana asifiwe sana. Waende wakasaidie kanisa ingine ifunguke. Hiyo kazi mnafanyia Mungu. Siwataji kwa sababu siwajui. Kama ningekujua labda ningekupeana kama mfano. But I really thank God that I have good examples in people that they have walked this journey. And I want to tell you, you are aging gracefully. This work that you have been doing for the Lord, it is not in vain. No wonder Dad umepona. Ndio uendelee kufanya kazi mzuri. Usiachilie. Usiachilie. Ona wina mutirimo ukaigaga ni atia ingĩka. Bwana asifiwe sana. It is rewarding. No wonder uko na nguvu. Hizi here is over 80 years. Na ako hapa tu ameketi na sisi tangu asubuhi. This work of God is rewarding. I can proudly talk about them. May God bless you. Na mufikishe miaka yote ya Biblia katika jina la Yesu. Ninaomba wale ambao mko hapa, wengine ni wachanga kama mimi na kama wewe, na wengine tunasikianga kuchoka. Tunaitwa kesha hatuendi. Tunaitwa sijui wapi hatupatikani. Hii kazi ndio isonge the next level. We must be players, not spectators. Lazima tucheze hii mpira pamoja. This my wonderful team here. For our church to be where we are in music ministry is because they are available. Almost every week, sijui ni mara ngapi kwa mwezi, wanaendanga kesha za kuomba na kupractice. They kesha To make sure that their ministry hiyo ambayo wameshikilia imesimama vizuri. Wale wengine na wao wanafanya juhudi yao, nami mchungaji ninafanya juhudi yangu. Pamoja tunaletea Bwana ushindi. Ninataka kusema kila mtu ako na sehemu yake. Bwana asifiwe sana. David played his role kwa sababu alijua niko na mafuta na nimeona hii jitu ambayo imeshtua watu wetu, hii nitaweka chini. Mumeitwa hapa Kiganjo. Hakuna pepo inafaa kuwa inaongea huku Kiganjo mkiwa hapa, katika jina la Yesu Kristo. You are stationed here for a purpose and may God use you. Ninapotamatisha, those testimonies ambazo Mungu ametupatia zitatusaidia kwenda another level of life. Because David, when he was facing this giant, he's saying, your servant has killed both lion and bear. In verse 36, this uncircumcised Philistine will be like one of them because he has defiled the armies of the living God. Bwana asifiwe sana. David looked at his inside and he knew the battle is won. Kwa sababu aliangalia ushindi ambao Bwana amempatia hapo mbeleni. Akasema Mungu amenishindania, akaniokoa kwenye mikono ya simba, akaniokoa kwenye mikono ya duba. Na sasa anasema, who is this uncircumcised Philistine? Ni nani huyu mbele za Bwana? Bwana asifiwe sana. Do we have anybody that the Lord has remembered you? Na huko mbele kuna mtu ambaye amekumbukwa na Bwana na akamfanyia kitu? Do you have a testimony? The Bible says that they won through the words of their testimony and the blood of the Lamb. Hiyo ushuhuda Mungu akikufanyia, usifungilie, usifiche. Huo ushuhuda ni ushindi. Huo ushuhuda ni wa kukusaidia kupigana hiyo vita ingine. Daudi anasema Mungu alinisaidia kuua simba, hiyo ni moja. Akaniokoa kwenye duba, hiyo ni ingine. Huyu ni nani huyu? Simba niiweke chini. Huyu hata kama ni jitu. Praise be to God. Na anasema ya kwamba huyu ni nani anaweza kusimama mbele ya jeshi la Mungu aishie milele? Huyu ni nani mbele ya jeshi la Mungu? And that is when the victory came, because he spoke about God. Kuna wakati ambapo Mungu anakupa ushindi na badala ya uone Mungu, hata wengine hutoroka church. Anasema ninasikia kama sasa kanisa ya Kiganjo ni kama hawako kwa level yangu. Bwana asifiwe sana. Kanisa ya na huku haiko, nitatafuta kanisa ingine na huku. Badala ya hiyo ushuhuda ukae nayo ndio uambie wengine mahali umetoka. Inakuwa wengine hawataki kushuhudia, ina turn to pride. I pray in the name of Jesus ya kwamba hiyo ushuhuda ambayo Mungu amefanya kwa maisha yako ikawe ya kukusukuma huko mbele. Bwana wabariki wa dada. Bwana asifiwe sana. Whatever the Lord has done in your life, kaa hapa ndio usemange tulianzanga hii kanisa. Mlianza ikiwa ya mabati ama ya nini? Ya mabati. Usemange nilikuwa sehemu kwetu huko Nairobi. Mimi huwa ninafurahia nikiona dada wetu hapa Elizabeth, huyu msichana mnaona hapa. Kanisa yetu huko Pipeline tulianzia tukiwa watu watano, mama yake, mimi, mume wangu, sijui na mtoto wangu Gena pale, na sikumbuki na ndugu mwingine hapo. And when I see some of them, vile Mungu ameendelea kuwabariki, vile Mungu ameendelea kuwainua. Wakati huo mama yake alikuwa anauza vibanda huko. She gives a testimony. Wakati mmoja akiuza ugali kwa watu wa mijengo, kukanyesha mvua sana, ugali yote ikatembea na maji, kwa sababu Pipeline kukiflood Kulikuanga kama ni kulikuwa flat, hakukuwa manyumba mengi wakati huo. Ugali yote ikatembea na iona ndio hiyo imesafiri, imeenda imeenda. Na siku ya leo huyo mama ambaye alikuwa anauza ugali, she's a landlady somewhere. Bwana asifiwe sana. Ni nani hawezi taka kusikia ushuhuda kama huo? Praise be to God. Ndio uambiange Mungu, ni sisi ambao tulikuwa wakati tulikuwa huko kwa mabati. Ni sisi umetembea na sisi wakati ambapo tungetembea miguu. Ni sisi ambao tumekuona wakati ambapo tulikuwa tunajiuliza tutakula nini, na Mungu umetuleta umbali huu. That testimony, it will build. Praise be to God. And the last thing that David knew ni ya kwamba hawezi pigana hii vita na nguvu zake. In verse 45, na believe tumehubiriwa hii mara mingi, David anasema, anaambia huyu adui kabla amgonge, "You come to me and against me with sword and spear and javelin, but I come to you in the name of the Lord God Almighty, the God of the armies of Israel, whom you have defiled. This day the Lord will deliver you into my hands, and I will strike you down and cut off your head." Praise be to God. David akajua ya kwamba hataweza kupigana vita na nguvu zake. Pastor Kim, hii kazi si kwa nguvu zetu, na ninajua unajua hivyo. The Bible says in Proverbs 18 that the name of the Lord is a strong tower where the righteous run and their lives are safe. Whenever you run in the Lord and using that name, utaweza kupata ushindi. Na wengine ambao tuko hapa, tujue ya kwamba tuko na ushindi katika jina la Yesu. Biblia inasema Daudi akasema, unakuja kwangu na mkuki na hizo vitu zote umebebana. Alikuwa amejihami vizuri yule Goliath, na yeye huyu kijana ako na tumawe tu, hana vitu mingi, lakini anasema najua kuna jina ambalo lipo, jina la Yesu. And I pray as you continue with this church, there is a name. Tell your neighbor, there is a name. There is a name. In the name of Jesus we have victory. Hallelujah. Sijui ni silaha gani ambayo huwa unaitumia. Watu wengine hata akikwazwa tu kidogo, unasikianga ameita mama yake. Lakini kabla uite mama yako, hebu liitie jina la Yesu. Wakati mambo imewaka moto kwako, hebu liitie jina la Yesu. Wakati pastor kuna maugumu katika hii kanisa, there is a name. Hallelujah. We have a name. The name of Jesus. The name of Jesus silences. The Bible says, at the mention of the name of Jesus, demons tremble. Mapepo huwa yanatetemeka. Unajua huko kwetu Nairobi kuna sarakasi mingi sana. Unasikia sijui kama huku Kiganjo kuna vituko kama hizo. Kuna waombezi, sijui kuna nini, kuna watu wanaenda kumwagiliwa mafuta na chumvi na takataka za aina yoyote. Ninaomba Mungu akusaidie kujua ya kwamba silaha yako ni jina la Yesu. Kuna jina ya Yesu, kuna damu ya Yesu. Kwa sababu watu wamedanganyika. Unasikia ni kama hata kanisa yako haitoshi. Unakuta watu wengine wamekimbilia watu wanaitanga waombezi. Sijui kama hii Kiganjo imekuwa sana, kama kuna tunyumba twa waombezi huku. Huku ni ukoragwo na andu acio metagwo waombezi. Wako. Unakuta mshirika ametoka anasema ni kama pasta wangu hana power. Ni power gani inatafutangwa? Bwana asifiwe sana. There is power in the name of Jesus. And in the name of Jesus every demon tremble. Na kwa sababu sisi na nyinyi wachungaji ambao tuko hapa tumefika Kiganjo, huto tunyumba twa waombezi tuanze kufungwa moja baada ya nyingine katika jina la Yesu. Zikose nguvu, zikose mamlaka, wakose kujulikana katika wafungwe, watu wafunguliwe macho katika jina la Yesu. Because we are the agents of change. Huku pastor unasimama unasema huto tumuombezi lazima tuende. Nilikuwa naambia watu kanisani, hata ukiona hiyo kijikaratasi ambayo inabadikangwa kwa vikingi, sijui huku wanawekanga wapi, ukiweza toa ate daktari, sijui wa kutibu mapenzi, sijui wa kutibu takataka gani, sijui wa kutibu nani. Hey, huku kuna kuanga nao madaktari na wanajiita Hamisi, sijui Hamudi, Hadija, washindwe katika jina la Yesu Kristo. We have a name in the name of Jesus.
We have a name. Na hilo jina ndilo Daudi aliweza kushinda huyu adui. Sio hiyo kamawe tu. Hiyo kamawe ilikuwa tu ndio ya kumanifest. Lakini wakati alijua that I come to you, you have those weapons that you carry. Brethren, never fear. Pastor, never fear. Usiogope, you have a name. You have a name. And the Bible says that in the name of Jesus, it's our refuge, it's our hiding place. We have a hiding place in the name of Jesus. Praise be to God. Silence every silencer of your destiny in the mighty name of Jesus. And the last, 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 last one. Mimi ni mhubiri mzuri, nimemaliza mara ya tatu sasa. The Bible says in verse 28, hii nataka kusema to the church here, never familiarize with your man of God and with the anointing. In verse 28, that Eliab the oldest son, ndio anamuuliza, why have you come? Hiyo ni madharau. Ha? Na anamwambia, I know your presumption. Ha? And I know you are evil. Hiyo tu ni kumdharau. Mungu atusaidie. Wapendwa, kuna wakati ambapo inafikanga unakuta watu wamefamiliarize na mchungaji. Ikifika miaka 7, mchungaji wetu. The Bible says there are some of the relatives of Jesus who were so familiar with him until Yesu akifanyia wengine miujiza kwao haikuwa inafanyika, because they had a familiarity spirit ambayo ni wanasema, hebu niwasomee hiyo andiko alafu tufunge na maombi. Biblia inasema in Matthew 13:53. Sasa hii madharau ni kama hiyo ilikuwa na Eliab ya kuzoea ndugu yake, kuzoea mafuta. When Jesus had finished these parables, he moved from there, coming to his hometown. He began teaching the people in synagogue, and they were amazed. Why did this man get this wisdom and these miraculous powers? They asked, isn't this the carpenter's son? Isn't his mother named Mary? Aren't his brothers James and Joseph, Simon and Judas? Aren't all sisters with us? Where then did this man get all these things? And the Bible says, and they took offense at him. But Jesus said to them, a prophet is not without honor except in his own hometown. Verse 6, listen. You will not report on progress. Sorry, in verse, sorry. So, I was trying to say, walikuwa wanataka kumzusha. Na ukiendelea unasikia kwamba many miracles did not happen. Hazikufanyika huko kwao kwa sababu ya mazoea. Yaani Yesu anafanya miujiza mingi huko na kwingine, lakini kwa kijiji yao, kwa sababu wanasema si huyu ni yule tu James wetu, si huyu ni yule Jakufu wetu, si huyu ni yule tu mtoto wa sijui nani. Ninaomba hili kanisa tusizoee mchungaji. Ambia mtu usizoee mchungaji. Mwambie usizoee mafuta. The grace that you don't honor, it will not speak for you. Praise be to God. Ile neema ambayo hautaheshimu haiwezi kunena juu ya maisha yako. May God help us that we will honor graces. When servants of God appear from wherever you fellowship, please, today I was telling church, Biblia inasema sisi ambao Mungu amewaleta mbele ndio tutadhulumiwa, tutapata, ndio tutaulizwa sana, because they are souls that we were entrusted. Tutaulizwa kwa sababu yako. Na ninaomba ya kwamba you give your pastor good time. The Bible says in Chronicles 20:20, honor the Lord your God and you will prosper. Honor his prophets and you will be established. Praise be to God. Honor his prophets. God has situated that pastor. Mungu amekuletea mchungaji hapa Mountain Mover akijua yeye ndiye atakuweza. Please, can you honor him as you are man of God? May God help us.
Today. Na tusaidie kujua ya kwamba tuko na ushindi. I feel like I don't want to continue from there because I know you have been sitting, sitting since morning. But if you forget all that I have said in this house, remember that you must cross those lines in the mighty name of Jesus. Remember, you will not cross them if you are a fearful person. Remember, if you sit there, you are threatened na unarudi nyuma, kama vile Waisraeli walithreateniwa wakaenda kupeleka bad reports. You cannot move any project even in this church. Threats zinafanyanga watu wakae in wilderness for very long time na uoga. Ile uoga ilikuwa na Israeli inafanya wakae wakizunguka ndio wakomae. Ninaomba Mungu atusaidie tukomae, tuwe tunaongea sauti ya Mungu, tunasema vile Mungu anataka kusemwe, ndio tusonge mbele. We must move forward. We must kill the Goliaths of this life. We must progress in this life. There is nothing to fear because God on our side, we are more than conquerors. And I'm here to declare and decree this seventh year of PEFA Church Mountain Mover, it is just like a beginning of another. Baada ya miaka 7 kuna kitu ingine Mungu angefanyia Israeli. Kwa hivyo our brother and Pastor Kim, miaka hii 7 kwina gitino twarithĩtie, rĩu nĩ kĩngĩ ũrambĩrĩria kĩnena nene, because you cannot go down in Jesus' mighty name. Can we be upstanding on our feet in the presence of God? And in a minute, I believe you can afford to say something. Pamoja na hii kanisa ya Mountain Mover, useme ikisonga mbele, hata mimi maisha yangu isonge mbele katika jina la Yesu Kristo. You know the Bible says that when Solomon had finished doing the house of God, he also accomplished his palace. Mumeingia kanisa, mumeifungua officially, na ninajua kuna mambo imebaki, na ninaomba hata wewe ambaye umehusika, Mungu akusaidie mambo yako isisimame katika jina la Yesu, isonge mbele. Can you make a declaration before the Lord in the name of Jesus that you are not going backward, you are moving forward? You are the David of today. No fears, no threats of Satan. In the mighty name of Jesus, we have victory in his name. We have power in the name of Jesus. We have what it takes to move to that other level of life. We are not just those errands boy. We are anointed of God. And so move in this power, move in this anointing, move in this victory in the mighty name of Jesus. Tembea katika nguvu mpya za Mungu Baba katika jina la Yesu. Tembea katika ushindi wako, tembea katika ushindi wako, tembea katika ushindi wako. Move in your victory in the mighty name of Jesus. Usiangalie jitu na majitu ya maisha, usiangalie Goliaths of today, usiangalie mambo ambayo yanakuonyesha ni makubwa sana na ni kama itakushinda. Angalia msalaba, tizamia msalaba, tizamia Kristo ambaye ni nguvu yako, ambaye ni ushindi wako katika jina la Yesu. Ramashakatarabaganda. Oh, we have victory in the name of Jesus. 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 Tuko na ushindi katika jina la Yesu. We are the Davids of today. We will win every battle in our lives. We will conquer every giant in our lives, every mountain in the name of Jesus Christ. Father, we worship you and we thank you. Thank you because you are faithful and you are loving God. Oh, we give you glory, our Father. Oh, Bwana, ninajua uwezo wako, kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Imba Bwana, Bwana, ninajua uwezo wako, kuwa wewe ni Mungu
Usiyeshindwa.
Take this prayer. Hakuna jambo Mungu ambalo hawezi liweza. Je, ni gani hili ambalo limelemea mtu hapa? Huyu Mungu ambaye ameleta kanisa umbali huu, hata wewe anaweza maisha yako. Mahali ulipo, sitakuuliza ukuje hapa, lakini kama kuna jambo ambalo limesimama mbele yako, ambalo linakaa mlima mbele yako, linakaa kama jitu mbele yako, linakaa likishtua maisha yako, unaona kuna kitu ambacho kinafanya hata usikie hauna nguvu, unasikia uoga, unashindwa hili nitaliweza namna gani, linakaa kama Goliath likiwa mbele yako. Hakuna jambo yeye linamshinda. Je, kuna jambo usiloliweza? Hakuna, hakuna yeye asiloliweza. Ningetaka tu uinue mkono mahali uliko katika uwepo wa Bwana na katika hii ibada ya kusherehekea ushindi. Bwana nawe akakupe ushindi katika jina la Yesu. If there is something that you trust God for, inua vizuri mahali uliko katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, watu wako na wana wako wameinua mikono. Ni jambo gani hili ambalo hauliwezi? Kuna mengine yanakaa kama Goliath, mengine yanaonekana kama ni magumu na mazito, but there is nothing that is too big in your eyes. There is nothing that you cannot do. And so we want to speak the blood of Jesus. We want to speak the name of Jesus. Hilo jina ambalo Daudi alitaja na likaleta ushindi. I speak this name upon this situation in the name of Jesus. This strong tower that we have been given, where we run and our lives are safe. We speak the blood of Jesus. We speak the power of God. And so may God intervene in whatever situation in your life in the name of Jesus. Kila mmoja ambaye ameinua mkono, iwe ni mambo binafsi, iwe ni mambo ya jamii, iwe ni kihuduma, iwe ni aina gani, kwa njia zako. Wewe sio wa, wewe ni wa njia mingi ukikuja kutenda vyema kwa watu wako. Intervene in their situation. Na wacha wakitoka hapa mtu aseme, wakati tulienda celebration pale Pefa, Bwana ulinena na maisha yangu, Bwana ulinitembelea, Bwana uliingililia hali yangu. Katika jina la Yesu na nena baraka kwa maisha ya kila mmoja. Nataka kutangaza baraka hata kwa maisha ya hii kanisa, tukikushukuru kwa umbali huu ambao umeleta hii kanisa. Neno lako linasema ya kwamba wewe hukuli damu ya ng'ombe na ya mbuzi. Zile sadaka ambazo unafurahianga ni sadaka za shukrani. And they have come thankfully to thank you for 7 years of God's goodness. Umewaleta hapa kwa nguvu zako. Tumeunganika na mchungaji wa hii kanisa, tumeunganika na viongozi wa hii region, tukikuambia ni asante kwa ushindi umepeana. Ni wangapi walianza miaka 7 imepita, lakini hawako ile level umeleta hii kanisa. Kwa ujenzi tunaona hata washirika wako. Pokea sifa na hata utukufu kwa yale umetenda. Na nena baraka kwa mchungaji, na nena baraka kwa kanisa lote jumla, na ninaomba hii miaka 7 iwe ni level nyingine unawarukisha ya kusonga mbele. Wako na maono, wako na ndoto, wako na mambo wanataka kufanya, hata kumalizia sehemu za hii kanisa ambazo zimesalia. Wewe ambaye umewapa nguvu za kuanzisha, wewe ambaye umewapa uweza, Tunatangaza huo ushindi kama vile umetuambia ya kwamba ushuhuda ni njia moja ya kupokea ushindi mwingine, na kwa sababu umewaleta umbali huu, tunaendelea kutangaza hata huko mbele utawasaidia. Kile kimesalia kanisa iishe na mambo ambayo wanatarajia kufanya, kama kuna vyombo wangetamani kununua, kama kuna project ziko kwa ndoto na maono ya mchungaji, naomba wewe ambaye hukamilisha ndoto na maono, kakamilisha kwa njia zako moja baada ya nyingine. Nimenena baraka kwa sababu wameniheshimu kunialika hapa. Bwana, tumeona ukitembea na sisi Pipeline, tumeona ukitusaidia, tumeona ukiandamana pamoja nasi. Bwana, ninaomba ya kwamba kuwe na neema ya kusongesha hii kanisa mbele katika jina la Yesu. Wafanyakazi wa idara zote, wazee kwa wamama, vijana, wasichana, watoto wachanga, wote from all directions, and the purpose as to why this church has been set here, it shall surely be fulfilled, and this vision cannot abort in the mighty name of Jesus Christ. We declare they will keep moving forward. Na kila wakati tukiongea na mchungaji ama tukionana, atatangaza ushindi wako. Na bariki kanisa zote ambazo zimekuwa represented because of this grace that is flowing in this church. May it flow to every other church represented here in the mighty name of Jesus Christ. Na kama vile tumesherehekea, hata wao kwa sababu ya kuja waketi chini washerehekee mfanya kazi mmoja katika hii mwito umetuita, hata wao uwapatie mambo mengi ya kufanya washerehekewe katika jina la Yesu. Tuwasema asante na tuwakuinua na tuwakubariki na tuwakusante, tuwakupigia makofi. Mtu apigie Bwana makofi, kwa maana wewe umwema na wewe ndiye umetenda. Kia sifa na utukufu. Wale wamepeana wabariki, wazidishie na wasichoke hata kidogo, na ulete wengine kingdom financiers in the name of Jesus. We give you praise as you bless this family of your servant Pastor Kim. Waendelee, wasonge mbele, uwalinde, uwafunike. Tunaweka ukuta wa damu ya Yesu. Twakushukuru na twakuinua kwa maana wewe ni mwema, na ni katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba na hata kuamini, na mtu aseme amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen and amen. Bwana awabariki, awatende mema, azidi kuwainua.
Amen. Amen. Amen.
Nimependa ile spirit mzuri iko kwa hii church. And this is one of the churches ambazo zitaenda mbali sana hapa Kiganjo katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen. May the Lord bless you.
Amen.
Thank you so much, Pastor, kwa sababu ya nafasi ambayo umenipa ya kuongea mahusia ya Bwana. Amen.
Amen.
Sijui nimpashe pastor kipasa sauti ama sijui ni nani.
Thank you. Tumpigie Dr. Reverend Martha makofi. Asante sana mhubiri wa siku ya leo. Naomba tu hiyo kitu nyamaze kidogo sasa, tunaenda kumalizia. Asanteni sana kwa sababu ya kuvumilia. Na tunapoendelea, kuna paybill hapo na kuna counter hapo. Wale wanatumia simu tafadhali for support, tafadhali weka hapo. Pia ningeomba hii kitu hii kikapu iweze kuwekwa hapa mbele. Iweze kuwekwa hapa mbele, watu waendelee kutoa. Najua wengine wameendelea kutoa, tafadhali tuendelee kutoa, tunamaliza kila kitu pamoja ili tukaweze kukamilisha kila jambo. Wakati huu ningetaka kualika Bishop Ben, na msiende, kuna keki. Nimeona keki imeletwa pale. Bishop Ben, kwa sababu nimeona kuna mgeni ambaye amekuja, ningetaka nichukue nafasi hii nikualike, na ni wewe utagia na ombi la kumalizia siku ya leo. Kwa hivyo karibu sana, utakapo pia tukaribishia mgeni wetu wa siku ya leo.
Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi tunashukuru sana, asante Reverend Mother kwa sababu ya that great ministry you've done, na tumebarikiwa sana mpaka hata na your team.
We are really, really blessed. Na kuna kitu labda ningetaka tu kidogo kwa sababu ya wageni ama mgeni ambaye anaweza kuwa maana labda kuna mtu anaangalia na shida, hili jengo limekuwa hapa 7 years. I think it is good to put that record straight ya kwamba hii kanisa imehamia hapa juzi. It's good for you as our visitors to know that imehamia hapa juzi, walikuwa pale mbele na ikawa sasa pale wamepata notice, na walipopata notice wakajipanga haraka, na hata wakati huo niliweza kuwatembelea na hii kanisa ikahamishiwa hapa. Kwa hivyo this is a very new building, hata ukiangalia is very new. Kwa hivyo lakini kulaunch kanisa tulilaunch 7 years ago pale. So that is why they are celebrating, not because of this, but because of where we began. Nafikiria it was good for me to put that straight. Tumekuwa hapa kutoka asubuhi na tumebarikiwa. Leo ni kama tumekula ya kiroho kuliko ya kimwili, lakini hata ya kimwili tulikula sana. Na the Bible says that man shall not live by bread alone, but also by the word of God. Amen. What does that tell us? Kuna vitu mbili ni ya muhimu kwa mwanadamu, mkate wa kawaida na mkate wa kiroho. Kwa sababu ukikosa kula mkate wa kawaida utakufa, si ndio? Tena ukikosa mkate wa kiroho kuna shida ingine pia itaingia. There's a reason why I'm saying that. Na staki, najua tumechukua muda na lazima turuhusu watu waende, but we have one of our guests ambao wamealikwa katika hii kanisa letu la Mountain Movers. Twashukuru sana Mchungaji Kim kwa sababu ya kutuitia mmoja wa viongozi wetu wa eneo hili ambaye tunajuana. Kuna mahali ambao tulifanya kazi pamoja, lakini kwa sababu tulifanya usiku hatukuonana vizuri. Hata yeye ndiye alikuwa ananikumbusha, maana tulifanyisha kazi ya uchaguzi, nilikuwa PO. Kwa hivyo kuna mahali nilikuwa mkubwa wako, si ndio? Kwa hivyo nakuita mheshimiwa, na mimi wakati mwingine unaniita mheshimiwa. Amen. Kwa hivyo mimi nilikuwa PO na yeye alikuwa DPO wangu. Alafu sababu ilikuwa usiku, another day alinikumbusha, si wewe ndio ulikuwa mkubwa wangu. Bwana asifiwe sana. So it's good to see you here gracing our occasion. Nimesema kuna mkate wa na kuna mkate wa maisha ya kawaida, na Mungu ameweka viongozi pande zote mbili, pande ile ya mambo ya kawaida na pande ya kiroho. Kwa hivyo ni vizuri kuheshimu viongozi wetu ambao wanatuongoza pia kwa sababu ya nchi. Na hii sawa MCA Mheshimiwa Boro, tunashukuru sana kwa sababu yako. Can we appreciate him? Na kwa sababu kuna siku ingine nilikuwa natafuta namba yako, sijui ilienda wapi kwa simu yangu, kwa sababu mahali church yangu imekuwa located pale Makongeni, hiyo eneo kama naweza kuambia privately, pameharibika sana. Nikiosha gari nikipita hapo inakuwa ni kama haikuwa imeoshwa. Na nikaanza kutafuta namba yako kwa simu, sijui ilienda wapi. Nilikuwa nataka nikuambie kumeharibika sana area hiyo. Kwa hivyo tukumbuke, maana najaribu kutokea ile ya Delta iko na mashimo. Nikitokea hii ingine nina swim. Hata my apostle alikuja akaniambia huku naona kuna ziwa, nitayapitia wapi? Nikamwambia ingia tu utatokea. Kwa hivyo tukumbuke mahali hapo, na ukitukumbuka tutashukuru. Amen. Sababu wewe uko na huo uwezo wa kutukumbuka. So tutampatia dakika kidogo aweze kutusalimia. Can we appreciate Mheshimiwa as he comes? Thank you very much.
Okay. Asante sana Bishop, rafiki yangu sana Bishop Ben, mgeni wa heshima siku ya leo, mchungaji rafiki yangu Pastor Kim. Pia nikiangalia jirani yake ni mchungaji rafiki yangu sana Mchungaji Josephat Maina, na pia mchungaji ambaye ametupa neno siku ya leo. Mimi ninawatambua sana na washirika wote. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Mimi Bishop nitakuwa mchache wa maneno sana kwa sababu hapa ni nyumbani, na nimefurahia sana kukaa karibu na huyu mzee ambaye amenilea, na nimeshtuka mchungaji ambaye ametuhubiria ati hawa ni wazazi wako. I think mimi nilikuwa kijana mdogo kwa sababu hawa wazazi ndio wamenilea pia, na pia vijana wenyu tumesoma na wao, kwa sababu mimi ni mmoja mzaliwa wa hapa. Mimi nyumbani kwetu ilikuwa ploti kadhaa hapa chini, naye mzee alikuwa anatoka kule Mudhara anakuja biashara ndogo hapa kwa ploti. Wazee wangu ni marafiki pia. Nimefurahia kuona mchungaji wa Kanyoko hapa. Hawa ni wale watu ambao wamenilea hapa nyumbani. Kwa hivyo nikiwa huku mimi husema huku ni nyumbani, na nimefurahia sana mchungaji, neno lako limeniguza, na ukinialika nitakuja huko Pipeline pia, kwa sababu hiyo ujumbe ningetaka niipate kwa service mzima. You have rich understanding of the word of God, na asanti sana mchungaji. Rafiki yangu Kim, I had to honor your day kwa sababu ile safari umetoka ni safari mrefu sana, na kanisa lote la PEFA, Bishop, unajua you my great friends, na urafiki wangu haujaanza nikichaguliwa, ulianza hata kabla nichaguliwe. Bishop, nimekuwa hapo Makongeni ambapo unasumbuka, and I give you my word against yours. Kesho hiyo shimo iko hapo Deliverance, tunaifunika Bishop. Ninajua maji hukusumbua sana hapo hiyo area yako, kwa sababu maji yote inatoka kule Delta, ingine inatoka hii pande ya Capwell, yote huwa inapitia hapo kwako. Lakini for the time being, kesho yule kijana wangu atakuwa hapo the first thing in the morning, na hata ni wewe utanipigia simu kwa sababu nitakuachia namba yangu na uniambie kama wamefanya kazi mzuri. Mimi nimekuja kuleta zawadi yangu kwa Mountain Movers, na mchungaji wa leo ametuambia tusikue spectators. Si ni kweli hivyo? Ati tusikue nini? Mimi Pastor Kim sijawahi ingia hapa, lakini napitianga hapa daily. Lakini God's time is always the best. I want to give a congratulatory message. You have done a good sanctuary. Mmefanya kazi mzuri, simjipigie makofi. Na mimi Pastor Kim, hata wewe tumetoka mbali sana sana. Hata kabla uanze kuhubiri katika kanisa la PEFA, ukifanya biashara ndogo ndogo huku, bado tulikuwa pamoja. Sasa kwa ministry na mimi kwa uongozi tutashirikiana pamoja. Kwa hivyo nimeleta zawadi yangu, na pia ninataka kukuomba ruhusa Mchungaji Kim. Nimeangalia, nimeona vile mnaendelea na kazi, macho yangu ikakwama kwa huu ukuta. Nikaona hii ukuta haifanani na hizi ukuta zingine. Si ni kweli? Na kwa sababu mimi mulinichagua na sikuwa nimeweza kuwa player, si mniruhusu nikuwe player nicheze na hii ukuta? Mtaniruhusu nicheze na hii ukuta? Mbeleni nilikuwa spectator, lakini sitaki kuwa spectator, hata mimi nikuwe mchezaji. Kwa ruhusa yako mchungaji, nitatoa pesa zangu, simiti zangu, mchanga yangu, hii ukuta ipigwe plaster, ndio sasa ifanane na hizi zingi. Si hapo iko sawa? Mmenipa ruhusa nifanye hiyo kazi. Kwa hivyo kesho mchungaji, tutapangana na wewe, Sunday washirika wakikuja wapate hii ukuta inafanana na hii ingi, na tutazidi kwa sababu Bishop, unajua tumetoka mbali. Pastor Kim, huyu mchungaji Reverend Maina, wakati nilikuwa ninaomba kura nilimtembelea kule kanisa ya Kisii. Sijui kama ulitoka huko ama bado uko huko. Uko huko Kisii. Nitatembea hata huko nikuwe player hata mimi, kwa sababu ndingĩriganĩrwo gũcoka handũ mũndũ anjĩkire wega. Mchungaji, wakati huo tulikuwa katika haya mashindano ya kuomba kura, na ni kazi ngumu sana, na tulikuwa wengi, lakini Mungu alinena na mchungaji Maina, nikitoka akaniambia utashinda huu uchaguzi. I remember very well and I take your words very kindly. Na kutoka hiyo tumetembea hii safari. Bishop, huo uchaguzi wa 2017 ulikuwa mdosi wangu, ni wewe ulikuwa presiding officer na mimi nilikuwa mdogo wako. Tukanyorosha kazi, ukaingia katika kanisa kwa ofisi ya bishop, na I really respect you, men of God. Kwa hivyo Mountain Movers, mimi nataka nikomee hapo, na mjue mimi Mheshimiwa Mburu wa Kamenu, mimi niko hapa kwa sababu ya kura zenyu. Si ni kweli? Si mambo ya siasa ikifika tutaongea huko nje. Mimi huwa ninasema sitaleta siasa kanisani kwa sababu huu mkutano haukuwa wangu. Nikitaka mkutano wangu nitawaita pale nje, niwaambie ile kazi yote nimefanya na yale maono niko nayo. Lakini mimi kuja hapa kwa madhabahu kuleta siasa, mimi huo sio mtindo wangu. Kwa hivyo wakati wa siasa ukifika, tutamenyana kule nje, tutafanya yale ambayo yanahitajika. Mchungaji, mimi najua hii area yako ile challenge kubwa uko nayo ni maji. Si mnajua kukinyesha hapa inakuanga balaa, inaenda mpaka kule chini. Kuna mpango tumeanza, kwa sababu hii maji yote inawasumbua hapa, hata sio ya huku Kamenu. Hii maji yote imetoka kule town, wale ambao wametembea. Ukipita pale KVM, hapo ndio shida yetu yote iko. Na tumeanza kazi kuondoa hiyo maji yote inadirectiwa huku chini, tunairudisha kutoka hapo KVM iende mpaka pale Kevian, kutoka Kevian iteremke BAT. Kwa hivyo mimi najua nikifanya hiyo mambo ya maji hapa itakuwa imeisha. Kwa hivyo msimame na mimi, mimi ni mmoja wenyu, na huwa wakati ukifika mimi najua sina wasiwasi, mambo yote itakuwa sawa. So hii ni zawadi yangu ya siku ya leo mchungaji, na ile zawadi kubwa nimesema ni kesho watu waanze ile kazi pale. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Bless you. Thank you.
Ai, hiyo si makofi ya mheshimiwa. Thank you, thank you, thank you. Asante sana. Wakati umebariki hili kanisa na umebariki pia kanisa la Reverend Maina kwa sababu labda ya ahadi, I hope hujasahau pia headquarter, kwa sababu tulikuwa na maagano na wewe. Lakini tutaonana privately tuongee hiyo maneno. Sawa sawa. Hizo baraka zote ni za PEFA. Lakini kwangu utakuja na wageni wengi sana, tutaongea. Amen. Si unajua ni vizuri sasa ukipata ka opportunity, si vizuri kutupa hiyo opportunity. Amen. Kwa hivyo sasa ninafikiria tutaweza kumalizia hapo, lakini najua kuna cake. Lakini ninaomba hivi. Ninaomba hivi. Okay, kwa sababu ninajua lazima tumalizie na mchungaji. Excuse me kidogo. Are we attentive? Najua lazima tumalize na mchungaji wa hapa.